Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Naitwa Amani Bariki aka Man Chuga. Nashukuru nimejiandaa vizuri kumkabili Muddy Pesa, manake kanitaka sana, sasa kanipata. Afu nashukuru Mungu na nafurahia hii ngoma inakupigwa nyumbani mzee. Kilimanjaro, Moshi ndio nyumbani. Kwa hiyo basi mimi nimejiandaa vizuri na pia namuomba mpinzani wangu ajiandae kwa sababu mimi sio mtu mzuri. Pia namuomba promoter Somunyu asiache kuja na machela. Mimi ndo kawaida yangu kwa sababu dabi tu dabi kaondoka mtu na machela. Kwa hiyo siku akili sitegemei kama Muddy Pesa atakuwa kunilaza. Mimi kwanza nafurahi wai kwanza kisusio changu ambaye promoter Semunyu anasema kisusio, basi kisusio ndio kinyumbani. Kile ndio kitakuwa kisusio changu. Kwa hiyo anaposema tena kunilaza, yajisija akajirudia kwa akija akajitokea kwake. Nawaambia uwanja Kivita kwamba mimi nimejiandaa na pia na support uwanja Kivita nyuma yangu, uwanja Kivita hai morali. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, wataenda kunisapoti pia na watu wangu wa Mbezi, wazee wangu, twendeni Kilimanjaro mkanisindikize kijana wenu jinsi gani naenda kuja na kidedea cha ushindi kurudi Dar es Salaam. Muddy Pesa umenitafuta sana, nadhani umenipata. Kunipata kwangu utanipata Kilimanjaro, si kwa maskisusio. Jipange mzee, na kupiga na ntombe na ntoma, ngumi za kikwetu baba. Hai morali.
Kwa majina naitwa Leila Macho, ni mchezaji wa ngumi wa uwanja wa Kivita. Ye Muddy Pesa anachomshauri tu ajiandae kiakili na kisaikolojia kwa sababu huyu bwana sio mtu mzuri. Yaani huyu bwana sio mtu mzuri. Yeye mwenyewe anajua huyu Muddy Pesa kwamba uwanja wa Kivita wanatoka watu wa aina gani. Shafahamu eh? Kwa hiyo yani ajiandae tu kisaikolojia. Maana Chuga sio mtu wa kucheza. Amemuona Hemed alivyolala pale. Hemed kaenda kuamka hospitali siku ya tatu. Sasa yeye atalala wiki nzima. Yaani hiyo tuna uhakika wiki nzima Muddy Pesa. Aende wapi, aende wapi, avuke paka maji aende Zanzibar, lakini uhakika wa kulala upo. Kwa mchezo wake tuliouona usiku wa radi ule, hatutarajii kwamba atatupiga hata siku moja. Anaenda kama mbuzi muda wote anapigwa yeye mtu mmoja. Yaani hapa asiseme kwamba uwanja wa Kivita tunapewa viazi. Yeye anajua uwanja wa Kivita kuna machampion wangapi, kuna wakina Majia wala nyani wametoka hapa, wakina Segu, sijui kina Felice, kina nani. Yaani majina makubwa yote yanatoka hapa. Kocha Kwame sio mtu wa masiara. Yeye mwenyewe anamjua. Kama anaona sisi tunapewa viazi, hata sisi tunataka tuanze na kiazi yeye. Tukifungulie mwaka manake. Mimi Mudi namwambia tu yani kama kawaida yangu. Anywe maji mengi moyo uelee, ajiandae kisaikolojia kwa sababu kazi anakutana nayo sio ndogo. Chuga mani Chuga sio mtu wa polepole. Alafu kule ni nyumbani. Nyumbani kwetu kule. Ye Mzaramo sio kabila gani asubiri kwao.
Kwa majina anaitwa Isa Shikawe au Isa Maneva. Huu ni mchezo, yani kwamba mchezo utakuwa mzuri. Kwa kusema raundi ya ngapi, siwezi kusema raundi ya ngapi, ila tumejiandaa vizuri vya kutosha chini ya kocha wetu, kocha Kwame Nkrumah, na bondia yetu mpaka sasa hivi yuko vizuri, hata kesho kucheza, yani hata kesho akitaka tucheze tupo fresh. Kwa hiyo ajiandae vya kutosha, sisi tumejiandaa vizuri na uhakika kwamba tutarudi na ushindi. So mchezo atakaokuja nao, yani kwamba ndio mchezo wake vile vile anavyocheza ndio hivyo hivyo, yani kwamba abadiliki, kila siku yuko vile vile. Kwa hiyo tumemzoea. Alafu kingine kaongea shiti kuhusu uwanja wa Kivita. Sisi tunawaambia kwamba tumejiandaa vizuri, yeye mwenyewe ajiandae vya kutosha, kwamba safari inaendelea, amepigwa wengine na wengine wataendelea, watapigwa na yeye hivyo hivyo atakuja naye atapigwa vizuri.
Nangu ni Poromoka, Poromoka na solo babangu. Pesa unaita hapa we matuta viazi. Hapa bado show show. Ngumi ngumi. Teke ukuta. Hapa unakuja unapigwa mchanga kokoto fundi. Umenielewa? Yaani nakwambia hivi wewe. We Muddy Pesa. Yaani usichezee, yani chezea kote usichezee hapa. Hapa watu wamejipanga mzee. Umenielewa mzee? Wamejipanga. Yaani nakwambia hata kwenye kuja kupima. Ukija yani ukitokea tunakwambia mzee. Yaani kusema za ukweli. Yaani labda uzingizie unaumwa. Unakuja kupigwa. Umenielewa? Unakuja kupigwa. Hii sio matuta viazi. Yaani huko huko tunaenda kuchukua ubingwa. Ubingwa unarudi huku. Umenielewa? Yaani bendera inaanzia kule na kuja huku huku inapeperushwa. Umenielewa? We Muddy Pesa.
Yaani nakwambia hivi, unakuja unapigwa kama ngoma vile. Tukutane hapo tarehe 25. Show show.
Okay, kwa majina naitwa Kocha Kwame. Yaani kwenye hii fight sitaki kuongea sana kwa sababu wanaongeaga sana, mwisho siku wanaingia mitini. Hii fight mimi naona kama ishaisha tokea mara ya kwanza. Japo alisema yeye mwenyewe anaumwa sijui mbavu, alipigwa sana na Nigeria kwa sababu hii fight ambayo ya Hemed ilikuwa yake yeye. Mimi sina cha kuongea sana. Inawezekana nikaongea sana akasema mtu mzima kaongea sana kama anakuwa anawahofia. Mimi naamini wao siwezi kuongelea kwa sababu siwezi kuwapa kiki. Bado pa kucheza na uwanja wa Kivita, kwa sababu uwanja wa Kivita sidhani kama kuna jimu Tanzania inasumbua zaidi yenyewe. Yaani uwanja wa Kivita inasumbua yenyewe uwanja wa Kivita. Kwa hiyo mimi namshukuru Semunyo kwa sababu baada ya kuona uwezo wa Man Chuga anamrudisha Moshi. Moshi Chuga ndo alikozaliwa, baba yake na mama yake wapo kule. Kumpelekea burudani, mimi nimefurahi, watu wakaona kiwango kikubwa. Ila tu ushauri wangu basi bondia afanye sana mazoezi ili wakaoneshe mchezo mzuri, kwa sababu nafurahi kuona wakicheza mchezo mzuri ili hata watu waliotoa kiingilio chao basi wafurahie mchezo mzuri. Isije kuwa tunaenda kule tumejiandaa vizuri, tunaenda kule tunakutana na karatasi, na kwa sometime kwa kweli sitofurahia. Nafurahi bondia yangu akapate challenge, japo mechi raundi 8 haiwezi kuisha kiukweli. Na alichosema bondia kiukweli hatubahatishagi, kwa sababu leo atachukuliwa rekodi ya Hemed, lakini sio Hemed. Hemed mimi nilikuwa simpigii hesabu kwa sababu ni mdogo kwenye game. Hata huyu Mudi ni mdogo kwenye game, lakini Chuga style ile kawapiga wengi. Yule Hemed mpaka anaanguka ni wanne kwenye style ile. Kwa hiyo naamini Muddy Pesa kumaliza raundi 4, raundi 8 ni sawa kupenya kwenye tundu la sindano. Mimi siamini wataongea mengi sana baada ya Muddy Pesa kulala kabla hata ya raundi ya 8. Kwa hiyo tuelekee Kilimanjaro tukafanye balaa zito.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.